Bwana, awali kulikuwa na tofauti kati ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Kasim Dewji na viongozi wengine wa ngazi ya juu kwenye klabu hiyo. Sasa viongozi wa juu wa Simba walikuwa na maelewano si ya kuridhisha na Dewji ambaye alikuwa pembeni ya timu tangu mwezi Disemba mwaka jana. Sasa hii ni talenttv, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni talenttv kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Tunaambiwa Dewji arudi Simba, na ni kwamba tu awali kulikuwa na tofauti kati ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Kasim Dewji na viongozi wengine na wa ngazi ya juu kwenye klabu hiyo. Viongozi wa juu wa Simba walikuwa na maelewano yasiyoridhisha na Dewji ambaye alikuwa pembeni ya timu tangu mwezi Desemba mwaka jana. Baada ya Dewji kuwa nje ya timu kutokana na maelewano yasiyokuwa ya kuridhisha, hakufanya jambo lolote kwa timu na aliamua kukaa pembeni na kuangalia tu kinachoendelea kwenye klabu na viongozi. Mapema mabosi hao wamekutana jana na kufanya kikao kizito kisha kumalizana ama kumaliza tofauti zao na hapo awali hadi kushindwa kuwa na maelewano mazuri. Dewji kabla ya kuondoka kwenye uongozi alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili Simba na alisimamia usajili wa dirisha dogo msimu huu. Baada ya kumaliza kikao hicho na tofauti zao kuisha, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salimu Abdalla atampangia majukumu kama ni yale yale ya awali au atabaki kwenye uongozi tu. Hizo ndo taarifa ambazo zipo pale Msimbazi. Sasa hivi tunafahamu pia umeweza kumsajili kocha huyo, lakini bado anaendelea kufanya vitu vizuri. Bwana, hii ni talenttv. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni talenttv kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.